Sasa nyinyi watu ambao mnaocheza michwano kwenye timu ya Bilombe, naomba tangu leo tarehe hizi tuachane hizo hali za kutukanatukana. Mpaka hivi mlipigwa tena na wandugu zetu Warundi, amusikia hata aibu na kujitapa jitapa.
Ilikuwa Bilombe, ilikuwa ni AB3.
Ilikuwa nani Bilombe?
Ilikuwa ni AB3 ndio ilipigwa na Warundi.
AB3.
AB3 AB.
AB3B ilipigwa na, lakini kitu ambacho kilichokwenda kunishangaza Bilombe walikuwa wanajisifu, sisi hatutapigwa, sisi hatutapigwa, walikwenda kupigwa na Yanga Boys. Sasa nyinyi wakati mlipokuwa mnajisifu hivi, mko wapi Bilombe?
Na mpenzi mtazamaji wa Sadi TV, enjoy your day ukiwa na Sadi TV. Bana, leo tumekutana tena na mtaalamu Dingo na siku leo wanakuja kuzungumzia moja mbili tatu kuhusiana na timu kubwa za hapa nyumbani baada ya kupigwa bao nyingi nyingi. Anakuambia ataanza na Bilombe ambayo ilikuwa ikijisifu hawezi wakapigwa, pia atakuja kumalizia AB3 B ambayo ilikuwa ushindi jana pia mwaka jana, na atakuja kuzungumzia na timu ambayo ilipigwa bao 4 na D1 CD3. Unaweza kujua kwa nini, kisa ni nini, yeye ataongea kila kitu hapa bana. Enjoy your day ukiwa na Sadi TV, ni J4G kijana Tanzania, Benze kamera kipo Seldo HD Mwamba. Inakuwaje?
Salama salama.
Tuambie sasa wewe kama shabiki sugu wa timu za hapa home.
Mimi niko shabiki kweli, lakini mimi siko shabiki wa kusema ya kwamba niwezi kutukana michuano ambayo inayofanyika ndani ya kambi. Lakini kitu ambacho kilichokwenda kunishangaza Bilombe walikuwa wanajisifu, sisi hatutapigwa, sisi hatutapigwa, walikwenda kupigwa na Yanga Boys. Sasa nyinyi wakati mlipokuwa mnajisifu hivi, mko wapi Bilombe? Si mlikuwa mnajitapa sana, sisi hatutapigwa, sisi hatutapigwa. Hizo hali za kiburi kiburi hizi kwenye michwano michwano, wa ndugu zangu, tu tunaachana na michwano ya namna hiyo. Nani masababu sana na kujiinua. Mtu mwenye anakuaka anaweka mpira au kabumbu, wa ndugu zetu wa Tanzania wanaita mpira. Wakati mnapokwenda kucheza machi, acha kujiinua. Mungu hataki mtu wa kiburi. Ukienda kusoma kitabu cha Petro wa kwanza 5:5, Mungu mwenyewe amekataa, amepinga ya kwamba yeye hataki mtu wa kiburi. Mtu wa kiburi, sijui kama uko unanielewa.
Nakuelewa vizuri.
Sasa nyinyi watu ambao mnaocheza michwano kwenye timu ya Bilombe, naomba tangu leo tarehe hizi tuachane hizo hali za kutukanatukana. Mpaka hivi mlipigwa tena na wandugu zetu Warundi, amusikia hata aibu na kujitapa jitapa.
Ilikuwa Bilombe, ilikuwa ni AB3.
Ilikuwa nani Bilombe?
Ilikuwa ni AB3 ndio ilipigwa na Warundi.
AB3.
AB3 AB.
AB3B ilipigwa. Nitaka nilete matusi kwenye mtandao kwa sababu mimi ni mwanajamii na ninaongoza wa vijana katika kambi hii kuwapa mashauri. Naomba wa vijana kama vile nilivyowapa kitabu cha nani cha Petro wa kwanza 5:5, kimekataa mtu kujiinua. Mungu hataki mtu kujiinua. Wakati mnapokwenda kucheza msi mnaendaenda makaburini. Makaburini kuna nini? Wale ni wafu wamesha kufa. Nyinyi mnaenda kufanya fanya vitu ya madawa. Dawa yenyewe ni Yesu Kristo, dawa yenyewe ni Mungu mwenyewe. Na kufanya mazoezi kila wakati. Lakini nyinyi hamfanyi mazoezi.
Tuambie Hapo hapo mtumishi, hapo hapo tuambie hapo kuna mechi ambayo imekutana hapo, itakuwa ni Jumapili tarehe 7 7 7 ile kutakuwa mechi kati ya Young Boys na D1. Wewe kama wewe unaweza kutabirieje?
Mimi nitaweza tabiri Young Boys na D1.
D1.
Hao mimi nawapa nguvu na Mungu awape maelekeo waanze kwanza kufanya nani zoezi la entraînement. Sisi Wakongomani tunaita entraînement. Wafanye zoezi. Wanapofanya zoezi basi mimi acha niwaambie kitu kimoja.
Watu wengi wameshanizawadia sana mazawadi wa ndugu zangu ambao wako Marekani, kwa sababu mimi sikuzaliwa na hali za kuzisimamisha sana, sikuzaliwa na zile hali za kuzinua. Mimi nikiona mtu ananikosea naenda kumwomba msamaha. Hata mimi nikimkosea naenda kumwomba msamaha, sio paka yeye aje kwangu aje nilombe msamaha. Na ndio maana hapa kambini tunaenda samba. Wa vijana wengi wanapenda kujinua sana. Wakati mimi hivi niko katika hali ya michuano. Wakati niko katika hali ya michuano na tuko tunaongelea hizi tarehe 4 mwezi wa 7 huu. Nataka kusema ya kwamba kitu cha maana ni zoezi. Hata mwanafunzi wakati yuko anaenda shuleni hafanyi nani zoezi la kujifunza, hawezi panda darasa ndugu yangu, na masomo haiwezi kukuitikia kwa sababu una kiburi.
Hapo hapo utabiri kati ya mechi ya Alliance na SD Sport ambayo itakayopiga Jumapili tena hiyo hapo 7/7. Wewe kama wewe unaweza kutabiri nini zaidi ya hiyo mechi?
Hao kwa sababu ni wandugu zangu wa Kongomani.
Alliance na SD Sport.
Ni Mungu mwenyewe tu ndio nitasema. Mimi nitaweza kuwa ni mtabiri, lakini Mungu anaenda kuvuruga utabiri wa. Acha sisi wenyewe tumpe tu Mungu utukufu, wacheze. Na mimi nataka hivyo michuano sana. Kwanza naomba uongozi wa kambi utuachie michuano tu ndani ya kambi, kwa sababu hakuna kitu mtu anachofurahiwa sana kama mpira na hawa ndugu zetu wasanii. Ni vitu ambavyo vinaleta maendeleo sana katika ulimwengu. Hata kama Marekani kuko wasanii ni kwa sababu ya hilo. Kama Marekani kuko michuano ni kwa sababu ya hilo, ndio linalotegemesha Marekani kuendelea uchumi, hata China, hata wapi na wapi. Ndio kisi nitaweza kusema.
Bana, tuambie hapo hapo kuna mechi ya kati ya Odari ambaye alimpiga Bilombe na kumradhi, ambaye alimtoa Abetrwa kwenye michuano hii hapa, amechuana na Feba, itakuwa Ijumaa mosi tarehe 6. Odari unaweza kuambiaje? Odari ndio ile timu ya Warundi ambayo ilimpiga Abetrwa na kumtoa kwenye ligi yetu hii hapa ya Kasako Cup.
Sisi kama tuko tunaendelea kupigwa na wageni, tuko tunapigwa kwa sababu hatutaki kuona kama mpira ni kitu cha maana. Lakini sisi ambao tuko ndani ya kambi na tuko kando kando, sisi ambao hatuchezake mpira, tunaona mpira ni kitu cha maana sana, kwa sababu mpira unaendeleza mtu kwenda mbele. Walio wengi hivi sasa hivi wanachezea Uingereza, wanachezea France kwa sababu ya mpira. Lakini hawa ndugu zetu ambao wako humu ndani ya kambi wa joueur, kwanza wanakula tonge za kabambi sana, maubishi maubishi. Joueur anakula tonge la bugali. Joueur mwingine tena anaanza kumwambia joueur, twende tulale makaburini kule kukaburi ya babu. Sasa kule makaburini kutatupa nini? Kitu cha maana ni zoezi na kumwomba Mungu. Mkimwomba Mungu, mimi napenda nani sana kabumbu, kwa sababu kuanzia 91 nilikuwa nimeshakuwa na miaka 11. Nilikuwa mtu ambaye nilikuwa yani chakula nilikuwa nikiimwa kwa sababu ya kwenda kuona mpira uwanjani.
Na ndio maana nimekuita tuongelee moja mbili tatu kuhusiana na michezo ya hapa nyumbani.
Nilikuwa mshabiki sana wa mpira. Umesema vizuri sana.
Hebu tuambie, kuna mechi ambayo itakayopigwa itakuwa ni Jumamosi kwenye uwanja wa Air 3, kumradhi, Air 3 Stadium wanapenda kuita watani uwanja wa Mkapa hapa toki mtu Air 3 pale ku Young Boys kwenye uwanja wao.
Kule kwa Baba Juma.
Kutakuwa mechi ya utari kati ya timu mbili ambazo zinakuwa na upinzani mkubwa sana kati ya R1 Sport pamoja na K1 Mtetezi. Tuambie watani wawili KN na RN watakuwa wanacheza mechi Jumamosi. Wewe kama wewe unaweza kusemaje? Kwa sababu ni mechi ambazo zinakuwa na fujo na vurugu nyingi sana hapa nyumbani.
Mimi kitu ambacho nitaweza taka kusema KNRA ni majirani wazuri, tena wote tumezaliwa na zone ya 6. Naomba wale wa refari na wale wa kocha waweze kuweka wajuere wote upande mbili, kuwatuliza chini na wanisikilize vizuri kwenye mtandao, wawaweke vizuri, kwa sababu ni RN na KE. Mimi sijaonea timu yoyote hapo, zote mimi nazipenda na ziendelee kufanya zoezi, wacheze mpira ambao utatuonyesha vizuri sana ndani ya kambi na kwenda na yani mafanikio iende kambi mzima na dunia mzima. RN na K1 walicheza bila kukungutana maneno, bila kukungutana mangumi, kwa sababu mimi sipendake mpira wa mangumi. Hata wakati nilipokuwa mtoto nikiona tu vurugu zinaanza, mimi najitokea naenda nyumbani, kwa sababu pale sisi hatujafuata mago.
Hatujafata magomvi. Sisi pale tunaenda kufata mpira. Tuone mpira, tuone shabiki. Acha kwanza nikwambie kitu kimoja. Pale Peto Ubembeni timu zinazosifiwa sana ni za pale Baraka. Pale Baraka kuna timu ambayo inaitwa Flambeau de Zaire. Flambeau ilienda kucheza pale Kikonde mwaka wa 93 ikapigwa na Kikonde Afefe. Ndio timu ambayo ilikuwa pale Kikonde. Wakapanda wakaenda kucheza na Kalembelembe ya Fizi. Flambeau ikapigwa. Flambeau si ndio inasifiwa sana pale Baraka. Ikaenda kucheza na Kalembelembe ya Lulimba. Wakapigwa. Wakaenda Nile na Lulimba Sport. Timu mbili ambazo ziko pale Luli.
Lulimba.
Sijui kama unajua Lulimba.
Lulimba na
Wakashuka Misisi wakacheza na Sukisa. Wakaenda Nile kwa Nile moja kwa moja. Wakacheza na Sibe Zaire ambao kulikuwa kunacheza mtoto wa mama yangu mkubwa ambaye anaitwa Honore. Sasa hivi kaka yangu ameshatoweka. Mabinti wake wawili walienda Marekani pole. Wakatoka pale wakaenda kucheza na Lubwe ya Ngalula. Ikapiga nani Lubwe sana ya Ngalula. Goli 5 bila kugomboa wa Lubwe ya pale Ngalula. Wakaenda kucheza na Marenge ya Kwanyangi. Wajuele wa pale Kwanyangi walikuwa na mafunza sana wakati ule. Tunajua kama Marenge ni mtu wa pale Nyangi. Walipigwa na wajuele wa pale Marenge pale kwa paka Flambeau kuji najikamata kukichwa hivi. Kwa hiyo mimi nataka kusema ile hali ya kujinua jinua. Flambeau ilijinua sana. Tena niko pale Kikonde, Nouveau Regime ilitoka pale Baraka, ilikuwa huo mwaka tena wa nuna 3, nasema ni Kifaransa, 93.
93.
Walikwenda kucheza pale tena nani Nouveau Regime ya pale Baraka tena. Wakapiga fefe mbili. Wa ndugu zao wakawachakulia, wakaenda kutoa miogo kwenye shamba. Ile wakati kulikuwa miogo ya rangi ya njano ambayo Sokodefi pale ilikuwa inapanda pale Kikonde, wakawapa mazawadi ya miogo. Kuna watu wengi hapa hawajawahi kuona muogo wa nani wa rangi ya kama hivi gisi hivi, rangi yake iko kama hivi kama hivi kabisa.
kwa njano kama hivi,
Aka kanani aka kamenyonyesha kumbukumbu za zamani.
Kanini aka?
Aka si ni mike ambayo tuko tunaongelea.
Mike ni hapa. Aka si ndio unasema tu.
Aka kakidude tu, hata kwa nikaite kakidude.
Kakidude.
Kakidude ka rangi ya njano. Basi vile ndio niko nataka kusema ya kwamba Mungu hataki watu wa kiburi. Naomba timu zote ambazo ziko ndani ya kambi, sijachukia timu hata moja. Ni kama Mkristo ukiona kwako ni mbali, ingia hata kanisani Katolika, sali humu humu ukiwa ni mtumishi wa Mungu. Sio wewe paka utoke pale mbali paka uende kanisa ya mbali, utaonekana wewe uko mnafiki.
Bana, kwenye group hapa haraka haraka Baba Juma nakuelewa vizuri ya Baba Juma alitabiri na kusema kuwa Feba itapigwa na Odari ya Warundi.
uko
Wewe kama wewe unataka kusemaje utabiri wake? Feba kupigwa na Warundi?
Mimi nitaweza sema utabiri wa Feba na Odari ya Warundi. Kama wakufanya zoezi mwizi siku mbili basi itapigwa. Lakini wakifanya zoezi na wakimuomba Mungu, mimi niko nasema kila kitu hapa ni kumpitia Mungu mwenyewe. Wakifanya zoezi na kumuomba Mungu, na hakika Feba itapiga wa ndugu zetu Warundi. Hawa ndugu zetu Warundi wapige hiyo Feba.
Baba Juma akasema kuwa RN wana mdomo sana, lazima Kenya itawapiga bao 3-0. Wewe kama wewe unaweza kusemaje?
KE na RE ni majirani, ni watoto wa mtu mmoja. Mimi ndio nasema upande zote mbili waache mdomo, waache kujivuruga, wacheze vizuri. Sio wewe useme nitampiga. Wewe sasa utampiga, wewe umeshajua nini ni wakati utampiga na wakati wewe hujafanya zoezi. Hizi zote siku hivi wao wanafanya manani wao wanafanya zoezi. Zoezi ndio kila kitu. Kwa mifano nyingi sana.
Kwa haraka haraka akaja akasema kuwa SD funika boli, SD namtafuta kwa hamu, amekutana na Alliance, lazima Alliance atampiga na yeye bao 2 kama kisa alivyopiga Bilombe kwenye makundi. Je, ni kweli?
Hapana, sio kweli. Wengine wanajiletea ushabiki wa uongo uongo tu. Sio kweli. Mimi hili nalipinga.
Nalipinga katu katu.
Kwa sababu Hakuna mtu ambaye ataweza sema mimi nitaenda kwa fulani leo nitampiga sana. Wewe utaenda kumpiga yeye naye ana ngumi kule. Sasa wewe unajipanga akija na kupiga. Kwa hiyo hao wasijitape sana viuongo uongo hao.
Wakaja wakasema kuwa lazima Young Boys itapigwa na D1 kwa sababu zone ya saba hakunaga timu kubwa yoyote ile. Kwa hiyo wanatumainia tu hiyo Jumapili D1 atampiga Young Boys tena bao 4. Wewe unasemaje?
Mimi nitaweza sema ya kwamba zone ya saba hamna timu. Sasa kama mimi naamini zone ya saba mna wajuere. Kila kijiji kinafanyia mbona F kama ni F3. Mbona kila wakati wanafanya nani zoezi? Sasa ile zoezi wanaofanya mule mu F3 ni ya nini? Hamuna uwanja mule wa kuchezeka.
Wamesema hivyo na kusema kuwa lazima D1 atawaacha kwa bao 4 kama alivyomwacha CD3 ya zone ya 5.
Na ndio ile yote majivuno ambayo niko nasema hapo. Hii yote ni mambo ya ushabiki tu, kujitapa viuongo, hawatafanya chochote. Kwa kutaka nimalize kwa sababu na wengine ambao niko nataka kuongeza. Mimi nashukuru sana, kitu cha maana wa ndugu zangu na wajuere wote wanaocheza kwenye michuano waache mdomo mdomo kafra, kwa sababu Bilombe huyu alipigwa kwa sababu ya mdomo wa lakini sijamtukana.
Mdomo wake.
Sijawatukana, hapana. Mimi niko mshabiki wa timu zote ndani ya kambi. Naona hata ndugu yangu Makela anapita kama naenda kuroa samaki wapi sijui. Asante na Mungu atubariki kwa hilo, kwa michuano. Lakini kuna neno ambalo nataka niongeze kuhusu wa Montare.
Utazungumzia, subiri tufungoza michuano afu baadaye utaingia. Na mpenzi mtazamaji wa Sadi TV, tumaini usha enjoy your day ukiwa na Sadi TV, ushaburudika vya kutosha. Bado tulikuwa na mtaalamu anapenda kujiita Baba Pesa, siku hizi anajiita kama na hivyo, jina maarufu anaitwa kama Dingo. Bwana alikuambia kuwa mechi zote wajitahidi kwa mazoezi. Basi na mazoezi utapigwa. Bana, ulikuwa na J4G kijana mairi Tanzania. Mbele kamera tukishirikiana Seldo HD Mwamba, amazing sana, ambaye anafanya vitu vizuri, video inakuwa kwenye quality ya hali ya juu. Bwana, tukutane muda mwingine. Ciao.
Ciao.